Wana familia Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo katika parokia yetu ya Mtakatifu Maria Faustina Lulanzi tunayo furaha kubwa. Furaha ya kwanza kutimiza mwaka mmoja tangu tutangazwe kuwa parokia. Happy birthday. Na pia katika kumbukumbu hiyo watoto wetu takriban 95 au vijana wetu 95 wanapata komunyo ya kwanza wakimshukuru Mungu kwa baraka na neema. Naomba tuwashangilie. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia kwamba katika kabila 12 za Israeli ilijengwa madhabahu ambalo katika lenye nguzo 12. Hizo ndizo hesabu za kabila 12 za Israeli. Nguzo imara, sio nguzo tu kama nguzo, ni nguzo imara. Tunaposikia nguzo, ndiyo muhimili wa kubeba mzigo. Leo vijana wetu wanaipokea Ekaristi kwa mara ya kwanza, ambao ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sina shaka wamejiandaa, wanaitamani. Swali langu ni hili: watadumu katika kupokea Yesu wa Ekaristi au wanaipokea leo alafu baada ya hapo wanaisahau maili mbili, au wanasema maili moja, au wanaisahau kule Mlandizi, au wanaisahau kule Kimara? Ekaristi takatifu, kama Mkristo Mkatoliki unapaswa kutembea nayo muda wote, na hiyo ndiyo kiashirio cha ukamilifu katika Ukristo wetu. Ukamilifu katika Ukristo wetu, kwamba unaitunza Ekaristia, na maisha yetu ni ya Ekaristia. Na mwaka huu ni mwaka wa kongamano la Ekaristia, na linafanyika katika kitaifa, katika kanda yetu au katika jimbo la Dar es Salaam kwa mwaka huu. Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa kiekaristia, kwa sababu mwaka ni mwaka wa kongamano la Ekaristia, mwezi wa 9 kuanzia tarehe za 11 mpaka 15, 16. Ndugu zangu katika Kristo, ni furaha kujua kama Wakristo wa Katoliki tunapaswa kweli kweli kuipenda Ekaristi. Ukisoma sehemu mbalimbali utasikia Ekaristi ni chemchemi ya uzima. Ekaristi ndicho kiini cha mapendo. Kwa sababu hata tuna wimbo unaoimba meza yako. Hebu twende. Meza yako, meza yako, amani, meza yako ni ya mapatano, Tumsifu Yesu Kristo. Ndio sababu vijana hawa kabla ya kupata Ekaristi ya kwanza walipatanishwa kwa sakramenti ya kitubio, kwa sababu hii meza ni meza ya mapendo, meza ya amani, meza ya mapatano. Mmepatanishwa na Mungu tena kwa kupokea sakramenti ya kitubio. Ndipo sasa Yesu mwenyewe anaingia ndani, anakuta nyumba imefagiliwa, nyumba ni nyeupe kama mnavyoonekana mnang'aa na nguo zenu hizo, ndani ya mioyo yenu mnapaswa kung'aa. Ndani ya mioyo yenu mnapaswa kuwa na tabasamu la kweli, furaha ya kweli, kwa sababu huyo anayekuja sio wa kawaida, sio yule mliyemzoea. Yeye ni Kristu, yeye ndiye kichwa cha kanisa, yeye ndiye mwalimu. Tumeona wana wa Israeli wakimwambia Musa, wakiweka agano na kusema kwamba yote tuliyoyasikia tutayatenda, yote tuliyoyasikia tutayatenda. Na akasema sio sadaka ya damu, damu za wanyama, ni sadaka ya Kristo mwenyewe. Watoto wetu, vijana wetu, mjue kwamba mna kazi kubwa, kazi ya kusali daima, kumtunza Yesu wa Ekaristi. Usimchafue kwa kiburi au majivuno. Tumesikia katika somo la pili, huyu mnayempokea ndiye kuhani mkuu. Yeye ndiye aliyekuja akakaa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo mnapokea hazina kubwa, mnapokea chakula cha uzima wa milele. Tukitafakari katika imani, tutamwona Mtume Petro akimwambia Yesu, kusoma ile Injili ya Yohane ile sura ya 6 aya ya 68 na 69. Baada ya watu wengine kumkimbia Yesu, kurudi nyuma, Petro alikiri na kusema, tuende kwa nani Bwana, wakati kwako kuna uzima, maneno ya uzima wa milele. Tukibaki kwa Yesu, tukamwabudu, tukampenda, tukamnyenyekea, tukaongea naye, tutapata kweli uzima wa milele. Sasa mnapewa kinga, ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kweli ambao hamna mtu anayeweza kuwaondolea, kwa sababu au kuwazuia, labda ujizuie mwenyewe kwa kutomtii Kristo. Ukimtii Mungu, ukazishika amri zake, ukaomba Yesu akujalie Roho Mtakatifu, hata shuleni utakuwa mtoto mtulivu, kanisani utakuwa mtoto mtulivu na mtoto mwema. Niwapongeze kwa sababu mmetulia na mmefuata mafundisho na mmesikiliza walimu wenu.
Yale mliofundishwa mnapaswa kuyafuata. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alitafakari, niwaachie nini? Ndipo hapo akasema, akawatuma waende kuiandaa karamu, karamu ambayo ndiyo kikombe, ndiyo mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tena akiwaambia, huu ndio mwili wangu, twaeni kwa kunikumbuka mimi. Hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema tena, mliandaliwa, mkasafishwa, mkang'aa. Mwambie jirani yako ung'ae namna hiyo kwa Yesu. Mwambie tena, unapong'aa kwa Yesu, Yesu naye atang'aa ndani yako. Tena atakuja, atakaa ndani yako, nawe utakuwa mtu au mtoto wa furaha, kijana wa furaha, mtu wa furaha. Mnapopokea Ekaristi Takatifu, waombeeni wazazi wenu. Kuna wazazi ambao wamekuja wamejipamba, lakini wamemsahau Yesu Ekaristi. Wako hapa hapa, wako hapa hapa. Waombeeni siku moja nao wampokee Yesu Ekaristi. Waache ka ujanja ujanja. Kuna wengine wanaishi kiujanja ujanja, waweze kumwishi Yesu wa Ekaristia. Ni zawadi kubwa Mungu kuja kukaa nawe katika nafsi yako. Hamna zawadi kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo muombeni na waombeeni wazazi wenu, wengine walezi wenu, wengine walimu wenu, waweze kupokea Yesu wa Ekaristi wakiwa wamejikamilisha. Wengine wamejizuia kwa sababu wamezubaazubaa kufunga ndoa. Wajue kwamba unapokubali kuishi ndoa inabidi uikamilishe. Mara fulani nilimsikia mtu akiuliza, akasema, nyinyi mtasikiaje mkisikia kwamba amekuja padri feki kusali misa au kuadhimisha misa pamoja nanyi? Mtafurahi? Mtafurahi? Sasa mbona nyinyi mnaishi katika ndoa feki na mshangai? Mjitahidi sasa mfunge ndoa. Kuna wengine wameweka nta kwenye masikio na lami wasisikie. Zibweni masikio yenu muweze kusikia mwaliko wa Kristo ambaye ndiye bwana harusi anayewaalika mje kumpokea. Tumsifu Yesu Kristo. Ingependeza kama kila mzazi angemleta mtoto wake leo amsindikize. Mtoto akishapokea Ekaristi na wazazi wanapokea, singependeza eh? Sasa hebu waulizeni, mbona mfanyi hivyo?